Maeneo mbalimbali ambayo serikali imeenda hatua ya mbele zaidi kwa maana ya matibabu ya magonjwa yanayoambatana na moyo au figo, wagonjwa sasa wanaweza kufanyiwa upasuaji hapa nchini. Lakini kwenye eneo la upasuaji wa uti wa mgongo kidogo bado, na ndio maana watu wengi wanaweza kujiuliza kwa nini huyu mtoto asitibiwe tu hapa hapa nchini, kwa nini anaenda India? Ni kwa sababu ya teknolojia inayohitajika kwa matibabu ya mtu ambaye amevunjika uti wa mgongo. Kwa hapa kwetu bado hatujafikia hiyo hatua, lakini tunaamini tutafika huko, kwa sababu hata ambavyo upasuaji umeanza kwa watu ambao wanaweza sasa kubadilishiwa figo, hata wenyewe tulikuwa hatuna, lakini sasa umeanza. Maana yake mimi naamini kadri tunavyoenda, serikali itaweza kujipanga vizuri zaidi na kuona kuboresha kwenye hili eneo, kwa sababu siku zote huwa nazungumza, sio Amos peke yake ambaye amepata changamoto ya uti wa mgongo, watoto wako wengi, na hata sisi pamoja na kwamba tungependa kuwasaidia wote waliopata changamoto hizo, hata sisi hatuwezi kwa sababu ya uwezo wetu ambao ni mdogo. Kwa sababu hiyo, maana yake wako wengi ambao wanahitaji hiyo huduma. Kama serikali itaweza kuwekeza pia kwenye hilo eneo, mimi nitoe wito kwamba ni wakati wa kuangalia changamoto kama hizi ni nyingi kiasi gani, kwa sababu kwa kitengo cha MOI na pia hospitali za kanda na hospitali za mikoa mbalimbali zinaweza kutoa takwimu kwamba pengine watu ambao wana changamoto kwenye uti wa mgongo ni wengi kiasi gani. Kwa hivyo serikali iweze kuona kwenye hilo eneo pia, ili tuweze kuokoa gharama kubwa zinazotumika kuwapeleka vijana nje. Lakini kwenye huu upande wa serikali, mwanzoni wakati nikishukuru wadau, nimewashukuru wote kwa ujumla na sikutaka kutaja mmoja mmoja kwa sababu yuko yule ambaye ametoa chote alichonacho alafu naweza kuto kumtaja akajisikia vibaya. Lakini nimesema shukrani hizi ni za watu wote. Ila kwa kuwa swali limeulizwa kuhusu serikali, nishukuru sana serikali kwa mchango wake ambao umetoa kwa ajili ya matibabu ya Amos, kwa sababu katika hili zoezi zima serikali inahusika kwa maana ya MOI pale katika matibabu, lakini kwa upande wa TAMISEMI walichukua hatua ya kuja mpaka hapa kuwaona. Alikuja naibu waziri Waitara hapa kumuona mgonjwa, lakini pia alileta mchango kutoka ofisi yake. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa namna hiyo. Lakini pamoja na haya yote, hata hawa watu wanaweza kusafiri ni kwamba wamepata passports kwa haraka, pia wametusaidia, tumepata visa kwa haraka. Kwa hiyo mchango wa serikali ni mkubwa hata kwenye matibabu ya Amos. Lakini vile tulisema hatutaki kuanza kutaja mdau mmoja mmoja, lakini kwa upande wa serikali wamefanya kwa nafasi yao, na sisi tunawashukuru sana. Tunaomba waendelee kushirikiana na sisi tunapopata changamoto kama hizi za watu ambao tunaweza kuhamasisha michango nchini na watu wakaweza kuchangia, basi waendelee kutusaidia na kuungana na sisi. Lakini pia nishukuru jiji la Mbeya kwa sababu na wao walileta mchango hapa. Kwa hiyo nikaona nivitaje hivi vyombo vya serikali ambavyo vimehusika moja kwa moja katika mchango wao. Kwa hiyo kwa upande wa mkurugenzi Mbeya Jiji ametoa mchango, na kama nilivyotoa wito kwa wadau wengine kuendelea kuchangia, niwaombe tena TAMISEMI na Mbeya Jiji waendelee kuwa karibu na sisi ili tuweze kufikia mahali pazuri katika matibabu ya mtoto.
Ramadhani Seseme ni mzazi wa Amos Gabriel. Napenda kumshukuru Mheshimiwa, Mungu ambariki sana kwa hatua hii ambayo amefikia. Toka awali aliposikia habari za huyu mtoto, nilimtafuta kwa muda mrefu nikamkosa, lakini Mungu mwenyewe ana matarajio yake aliyoyaweka mbele. Nashukuru nilimuona, aliona matangazo ya mtoto na mpaka hapa alipokuja na mpaka hapa tulipofikia. Mimi sina la kusema, ila namshukuru sana na washukuru Watanzania wote na waandishi wa habari wote mliolipokea hili swala la Amos mpaka leo hii. Amos anatarajia kwenda India tarehe 3 siku ya Jumapili kwa ajili ya matibabu. Naombeni dua zenu, naombeni maombi yenu kwa ajili ya Amos aende apate matibabu na Mungu amsimamie katika matibabu yake na arudi salama. Nashukuru sana na washukuru Watanzania wote walioitika wito huu, na washukuru Mheshimiwa kwa kazi zake zote alizoziacha na kwa ajili ya Amos. Nashukuru sana.
Asante.
Amos, unaweza kuzungumza kidogo?
Amos
Sawa.
Amesahau kidogo. Hiyo ndio Tulia Trust inabidi ushukuru. Sasa mavazi yako yote.
Mpe amalizie, mpe amalizie.
Kidogo.
Atamalizia.
Namshukuru Mheshimiwa Naibu Spika na Tulia Trust.
Mi sina mengi ya kusema, ila nachotaka tu niseme ni asante. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika Tulia ACKSON, na nawashukuruni sana Tulia Trust na pia na wadau wote walioweza kunisaidia na waliotoa michango yao. Asanteni sana, nataka niwashukuru. Mungu awabariki na aongezee baraka katika kile mlichotoa hichi kidogo, awape zaidi ya hapo mlichopata. Nachotaka niseme tu ni asante. Asanteni sana.